Haleluya. Bwana Yesu asifiwe wapendwa, na wasalimu katika jina la Yesu. Ni Mama Fifi tena. Niko hapa tena siku ya leo. Nataka tujifunze tena neno la Mungu. Neno ambalo tunaenda kujifundisha inasema kumpendeza Bwana. Kumpendeza Bwana. Haleluya. Ni watu gani ambao wanampendezaka Bwana? Ni watu gani ambao Bwana anaonaka na furahia? Ni wale watu wenye moyo safi, ni wale watu wenye wanatii amri za Mungu, ni wale watu wenye wanamwamini Kristo, ni wale watu wenye wako na imani kubwa mbele za Mungu. Au njo watu wenye wanampendezaka Mungu, au njo watu wenye Mungu anaonaka anajisikia kufurahia, anajisikia kuwapenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Mathayo 15, tusome hapa kwa 25 hadi 28.
Yesu aliondoka mahali pale akaenda sehemu za Tiro na Sidoni.
Yesu aliondoka mahali pale akaenda mahali pa Tiro na Sidoni.
Mwanamke mmoja Mkananayo aliyeishi jirani na sehemu hizo akaja kwake akilia akasema, "Nihurumie, ee Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa na pepo mchafu na
Aseme mwanamke mmoja aliyekuwa anaishi hapo akakuja kwa Bwana akamwambia, nihurumie e Bwana, mwanangu amepagawa na pepo uchafu.
anateseka sana." Lakini Yesu hakumjibu neno.
Aseme akamwambia, mwanangu anateseka na pepo mchafu, unihurumie Bwana. Lakini Bwana hakujibu kitu.
Hivyo wanafunzi wake wakamwendea na kumsihi sana wakisema, "Mwambie aende zake, kwa maana anaendelea kutupigia kelele."
Nasikia wanadamu, mwenzako yuko na shida, mwenzako yuko na magumu, lakini haumuone kama kitu. Uko na aseme wanafunzi wa Yesu wakasema, aseme Bwana mwambie yule mwanamke atoke pale, iko natupigia kelele, iko natuuzi, iko natuletea fujo, mwambie atoke hapo.
Yesu akajibu, "Nimetumwa tu kwa ajili ya kondoo wa Israeli waliopotea."
Aseme Bwana akamjibu, mimi nimetumwa tu kwa ajili ya kondoo wa Israeli waliopotea. Haleluya.
Lakini yule mwanamke akaja akapiga magoti mbele ya Yesu akasema, "Bwana, nisaidie." Yesu
Aseme yule mwanamke akakuja akapiga magoti mbele ya Bwana, aseme Bwana nisaidie tu, unisaidie.
akajibu, "Si haki kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa."
Unasikia? Bwana akajibu yule mwanamke aseme si haki kukamata chakula cha watoto na kukitupia waumbwa. Imagine mpendwa, ingelikuwa ni wewe, ingelikuwa ni mimi ambao niko na shida, mtoto wangu alishazimia, mtoto wangu mapepo ishamkaba, niko najua aseme huyu ni Mungu, huyu ni mtumishi wa Mungu, anaweza kaombea mtoto wangu na mtoto wangu anapona, alafu upate majibu ya vile. Imagine ingelikuwa ni wewe na mimi, tungelivunjika moyo, tunatoka pale tuko nalia, tunatoka pale tuko natukana, tunatoka pale tuko nasema, tunaingia ndani ya dhambi, tunatukana mtumishi wa Mungu, tunatukana, tunasema. Lakini yule mwanamke hakuchoka.
Yule mwanamke akajibu, "Ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yanayoanguka kutoka kwenye meza za bwana zao."
Haleluya. Unasikia imani ya ule mwanamke. Ule mwanamke akamwambia Bwana, aseme ndiyo Bwana, mimi najua, lakini umbwa wanakulaka makombo yenye naanguka pale kumeza. Haleluya.
Ndipo Yesu akamwambia, "Mwanamke, imani yako ni kubwa, iwe kwako kama unavyotaka."
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu akamwambia, seme mwanamke, imani yako ni kubwa na iwe kama jinsi unavyotaka. Imani ya ule mwanamke kaponya mtoto wake. Ndugu yangu mpendwa, tuko tunasema tuko Bakristo, tuko tunasema tumeokoka, lakini hatuna imani. Hatuna imani ndugu yangu, hatuna imani hata kidogo. Hata kama tunajiita tuko watumishi, tunajiita tuko waombaji, lakini imani hatuna. Wakati ya shida kidogo unaanza hangaika, unaanza kimbio kuna huku, unakimbilia majani, unakimbilia miti shamba, unakosa uguse nini. Unasababu kama ule uliyemwamini iko na nguvu, yule uliyemwamini iko na uwezo kuliko vile vyote vyenye uko nafikiria. Ndugu yangu, huyu mama alibakia tu pale, alingangana tu pale kwa Yesu. Alijua kama Yesu akisema tu neno mtoto wangu atapona. Akangangana, akangangana, akajua kwamba Yesu akisema tu mtoto wangu atapona. Haleluya.
Mama hakuvunjika moyo, hakuvunjika moyo na ile maneno walimwambia, hakuvunjika moyo. Aliendelea kusihi Bwana, aliendelea kuomba. Imani ya ule mwanamke ilimpendeza Mungu. Ndugu yangu mpendwa, imani yako iko wapi? Mkristo mwenzangu uliyeamini, imani yako iko wapi? Wewe ambao unasema uko Mkristo unaenda mbinguni, imani yako iko wapi ndugu yangu? Shida kidogo ndugu yangu mpendwa, unaanza babaika, unaanza hangaika, unaanza fikiria vitu vyenye vya kuleta machukizo mbele za Mungu kuliko mtumainie Mungu. Mungu atuhurumie, Mungu atusamehe. Haleluya.
Naye binti yake akapona tangu saa ile.
Mnasikia? Tangu saa ile Bwana tu alifungula tu kinywa akasema mwanamke, imani yako na iwe kama jinsi unavyotaka. Ile ile saa mtoto wake akapona, ile mapepo ikamtoka. Sasa ule mama angeletea kiburi, angelisema hawa basi huyu mtu kuna ubaguzi, huyu mtu amenisema, ameniita niko umbwa, huyu mtu amesema hivi, juu ya kiburi mingi. Ndugu yangu mpendwa, sikia. Watu wengi wako napoteza baraka zao juu ya kiburi. Watu wengi wanaishi maisha ya shida juu ya kiburi. Watu wengi wanaishi maisha ya mateso juu ya kiburi. Kiburi ndugu yangu mpendwa ni kitu kibaya. Kiburi kilimshusha shetani kutoka mbinguni akatupa kuzimu juu ya kiburi. Shetani angenyenyekea kule mbinguni kama haiko shetani leo. Angenyenyekea angetubu kule mbinguni kama leo haiko shetani. Lakini kwa sababu alikuwa na kiburi, alikuwa anajivuna, alikuwa anajiwazia, akajua kama nijinyenyekeze kwa huyu juu ya nini? Mbona na mimi naweza kuwa kama yeye? Kiburi kikamshusha kuzimu. Na kwa leo ndugu yangu, shetani haezi samehewa. Na ndio kwa maana shetani iko natupiga vita sisi wanadamu, kwa sababu anajua ya kwamba we mwanadamu ukipiga tu magoti, unalia mbele za Mungu wako, unalia mbele za Mungu, Mungu anakusamehe na Mungu anakukubali tena. Na ndio kwa maana tuko na vita vikubwa. Shetani kuna wivu na sisi. Shetani anajua kama sisi tunasamehewaka na ule Mungu wetu. Shetani anajua kama sisi tukitubu Mungu anatusamea, anatukubali, lakini yeye haezi samehewa. Shetani haezi samehewa. Haleluya. Mungu atusaidie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Tunasoma tena hapa Luka 18, tusome hapa mstari wa kwanza mpaka wa 7. Haleluya.
Luka sura ya 18. Kisha Yesu akawapa wanafunzi wake mfano ili kuwaonyesha kuwa yawapasa kuomba pasipo kukata tamaa.
Unasikia?
Akawaambia,
Bwana Yesu akapatia wanafunzi wake mfano kwa sababu Bwana aliwapatia ile mfano kwa sababu wajue ya kwamba mwanadamu wowote unapaswa omba pasipo kukata tamaa. Biblia inatuambia tuombe bila kuchoka, tuombe wakati wa shida, wakati wa raha tuombe. Lakini ndugu yangu mpendwa, wakati tunapataka shida tunashindwa kuomba, tunaanza lia, tunaanza jilaumu, tunaanza sema sema, na unangoa tena unaingia tena mzambi, unaongeza zambi yako ingine, zambi ya kutokuomba, unaongeza na zambi ya masemi, unaongeza na zambi ya hasira. Mungu atusamee, Mungu atuhurumie. Yesu akaambia wanafunzi wake, mnapaswa kuomba bila kukoma.
katika mji mmoja alikuwapo hakimu ambaye hakumwogopa Mungu wala kumjali mtu. Katika mji huo alikuwako mjane mmoja ambaye alikuwa akija kwake mara kwa mara akimwomba, tafadhali nipatie haki kati yangu na adui yangu.
Aseme huyo kulikuwa mwanamke mmoja, kulikuwa mjane mmoja ambaye alikuwa hakate tamaa, alikuwa anaenda kwa hakimu kila mara, anaenda kwa hakimu iko nalomba, aseme tafadhali Bwana unipatie haki yangu kati yangu na ndugu zangu na ndugu yangu.
Kwa muda mrefu yule hakimu alikataa, lakini hatimaye akasema moyoni mwake, japokuwa simwogopi Mungu wala simjali mwanadamu, lakini kwa kuwa huyu mjane ananisumbua sumbua, nitahakikisha amepata haki yake ili asiendelee kunichosha kwa kunijia mara kwa mara.
Nasikia aseme ule kulikuwa ule hakimu mmoja, aseme akasema, hata kama mwanamke kuna nisumbua, huyu mwanamke ananisumbua sana, iko ananikosesha amani, kila mara anakuja nimupe haki na ndugu yake, kila mara anakuja kunisumbua, lakini kwa sababu huyu mwanamke ananisumbua mimi simuogope Mungu, mimi siogopi mtu, lakini kwa sababu ananisumbua, acha tu nimupatie ile haki yake iko naomba. Nasikia mpendwa.
Bwana akasema, sikilizeni asemavyo huyu hakimu dhalimu. Je, Mungu hatawatendea haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku?
Unasikia? Aseme Bwana akasema, sikiliza maneno ya huyu hakimu. Sikiliza maneno ya huyu mzalimu.
Huyu mtu mwenye hamuogope Mungu, huyu mtu mwenye haogope mtu yoyote duniani. Sasa kama huyu mtu anasema hii maneno, je, kwenu nyinyi Wakristo watoto ya Mungu, Mungu hata wapatia haki ya maombi yenye mko mnaomba? Nijibu iko pale. Usinijibu mimi, ujijibu we mwenyewe. Mungu anakuuliza, je, kama uko naomba Mungu kwa haki na kwa kweli, Mungu hata kupatia vile vinye uko naomba? Anakuuliza. Mungu atusaidie. Haleluya.
Je, atakawia kuwasaidia? Ninawaambia atawapatia haki upesi.
Unasikia? Aseme je, hata wasaidia? Aseme mimi nawaambia Bwana atawapatia haki upesi. Kama uko naomba kwa bidii mpendwa, uko mtu wa maombi ndugu, hapana kuangalia mtu aseme giomba na nicheka, bako na nisema bana nizarau. Omba kwa bidii bila kuchoka, omba bila kurudia nyuma, omba bila kukata tamaa mpendwa. Vile vinye uko naomba, kuko siku Mungu atakujibia. Lakini Mungu anapendaka maombi yenye iko natoka mumoyo safi, maombi yenye iko natoka mumoyo yenye iko na usafi, moyo yenye haina chuki, moyo yenye haina kinyongo, moyo yenye iko na upendo. Njoo maombi Mungu anapendaka. Wakati uko naomba na unamuogopa Mungu, wakati uko naomba na uko natembea ni kweli ya Mungu, maombi yako yanapanda mbele za Mungu, maombi yako yanakuwa kama manukato mbele za Mungu, na maombi yako yanajibiwa mpendwa. Kwa nini leo watu wanaombaka? Unaweza kuomba miaka na miaka, uko naombea hitaji, hitaji haijibili wake. Ni kwa sababu tunakuwa hatusimame vizuri mbele ya Mungu, kwa sababu tunakuwa tuko tunatembea kinyume na mapenzi ya Mungu, tunakuwa tuko navunja sheria za Mungu, tuko tunamuzikisha Mungu, na tunakuwa tuko naomba na udhaifu, tunaomba na udhaifu na tunaomba na hatuna imani. Na ndio kwa maana maombi yetu unaweza maliza miaka na miaka ndugu, uko naombea hitaji moya, hitaji moya haijibili wake. Uko naombea hitaji moya, hitaji moya haijibili wake, kwa sababu uko naomba bila imani, uko naomba na dhambi, uko naomba na mashaka. Haleluya. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie ndugu yangu mpendwa. Watu wenyewe wanampendezaka Bwana. Watu wenyewe wanampendezaka Bwana, wanamfurahishaka Mungu. Haleluya. Haleluya. Tunasoma tena hapa Luka, tunasoma Luka 17, tuanze hapa kwa mstari wa 12. Tusome kwa 12 mpaka 19. Haleluya.
Alipokuwa akiingia kwenye kijiji kimoja, watu 10 waliokuwa na ukoma wakakutana naye.
Aseme Bwana alipokuwa yuko anaingia kwenye kijiji kimoya, watu 10 wenye walikuwa na ukoma wakakutana na Bwana.
Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakasema, Yesu, Bwana, tuhurumie.
Aseme wakasimama mbali, wakasimama mbali wakapaza sauti yao. Aseme Yesu Bwana utuhurumie.
Alipowaona akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Alipowaona akaona kachungulia mule mumoyo yao, kwa sababu macho ya Mungu inapenyaka mpaka mumoyo, inapenya mpaka mumishipa, inapenya mpaka mudamu, ndugu yangu, mpaka mumishipa. Macho ya Mungu inapenyaka, inaangalia mumoyo mwanadamu, inapenya mudamu, inapenya mumishipa na mumifupa. Macho ya Mungu inaangaziaka mule mote, inaangalia kitu gani kiko mule ndani. Bwana aliposikia ile sauti, macho yake kapenya mule ndani, ikakutana wale watu wako na imani ndani ya moyo, wanasema huyu mtu akisema tu neno tutapona, huyu mtu akitugusa tutapona. Walikuwa tuna imani mpendwa, tukikutanana tu naye tutapona hii ukoma. Haleluya. Imani kubwa ndugu yangu mpendwa. Yesu anapendaka mtu mwenye kuwa na imani kubwa.
Nao walipokuwa njiani wakienda, wakatakasika.
Yesu akawaambia aseme mwende mjioneshe kwa makuhani zenu, mwende kwa makuhani, mwende mjioneshe. Walipokuwa wako munjia, waliamini ya kwamba gisi tu amefungula tu kinywa kusema vile, maana hapa tunapona tu. Nasikia wenzetu wenye kuwa na imani, watu wenye kuwa na imani, ndugu yangu mpendwa, walijua tu ya kwamba hivi tu Bwana amesema tu vile, maanake hapa tunapona tu. Wako munjia wako wanaenda hapo hapo wakatakasika, ile ukoma ya wale watu ikaisha, mwili yao ikakuwa vizuri sana, wakapona ukoma yao. Haleluya.
Mmoja wao alipoona kwamba amepona, akarudi kwa Yesu akimsifu Mungu kwa sauti kuu.
Haleluya. Mmoja alipoona gisi wamepona, akarudia haraka kwa Yesu, akasifu, akasifu kwa furaha kubwa, akasifu kwa furaha kubwa, kwa sababu Mungu amemtendea yale ambayo alikuwa anahitaji kwake, yale ambayo alikuwa amehitaji kwa Bwana, Bwana amemtendea.
Ni vingapi Mungu alishaka kutendea mpendwa? Unaona kama wakati Mungu anakuponya magonjwa, anaponya watoto wako, unaona kwamba ni ile madawa yako yenye ulienda uza ndio ilikuponya. Mungu wakati anakuponya, ndugu yangu mpendwa, sikiliza, mtu anakunywa kama dawa na kama Mungu hapendi na hautapona. Unaweza pita kwa mahopitali na mahopitali, unaweza enda kwa mahopitali zote za wazungu, unazunguruka dunia yote nzima, kama Mungu hapendi upone na hautapona. Lakini sisi wanadamu tuko tunagonjwa wala tunagonjeshwa. Wakati Mungu anatuponya tunaanza sema ni ile dawa yenye nilikunywa, ile dawa iko na nguvu, ile dawa iko na nguvu kabisa, ile dawa ndio yenyewe imenisaidia, ile dawa ndio yenyewe imeniponya. Ndugu yangu sikiliza nikwambie, wakati unakuwa kwako unasema vile, unakuwa kwako unamchukiza Mungu. Dawa haiwezi kukuponya kama Mungu asipokuponya. Mungu asipokuponya mwenzangu, hauwezi kupona. Dawa, hakuna dawa yenye inaweza kuponya Mungu asipoingilia kati. Mungu atuhurumie, Mungu atusamee. Haleluya.
Akajitupa miguuni mwa Yesu akamshukuru.
Akajitupa mu miguu ya Yesu akashukuru Bwana. Haleluya.
Yeye alikuwa Msamaria. Yesu akauliza, je, hawakuponywa wote 10?
Yesu akauliza aseme, je, wale wote 10 hawakupona? Ni huyu mmoja tu ndio mwenye alipona?
Wako wapi wale wengine 9? Hakuna hata mmoja aliyeonekana kurudi ili kumshukuru Mungu isipokuwa huyu mgeni.
Unasikia? Hakuna mmoja mwenye, hakuna mwingine alirudi kumshukuru Mungu ila ni ule mgeni. Inasikilikana ya kwamba yule aliyerudi alikuwa mgeni kwa ile kijiji, alikuwa haiko mwa ile kijiji, alikuwa mgeni wa kutokea mbali. Aseme huyu mgeni tu njoo mwenye amerudi kushukuru. Wengine wote wakaona kwamba tumepona tu, ni nguvu zetu, tumepona tu. Wakajiendea wakaona kama ile kupona yenyewe wamepona ni nguvu zao tu, ni kawaida. Mungu atusamee sisi wanadamu, Mungu atuhurumie. Mungu anapendezwaka na mtu mwenye kuwa na imani kali, mtu mwenye kuwa na imani kali, mtu mwenye anasimama katika kweli ya Mungu, mtu mwenye anamtegemea Mungu. Ndugu yangu mpendwa, Mkristo mwenzangu, unapaswa tegemea Mungu kwa njia zako zote. Utegemee Mungu kwa kila kitu kyako kyote. Ujue ya kwamba mimi niko hapa, niko ndani ya hii masomo, ninajua ni Mungu ndio mwenye atanivusha, Mungu ndio atanisaidia kwa hii mtihani, nitavuka salama. Ukuwe mgonjwa ndani ya hospitali, ujue ya kwamba hata kama ndakunywa hizi dawa zote, Mungu wangu asipoingilia kati, mimi sitapona, lakini ninaamini Mungu ataniponya. Hata kama sikukunywa hizi dawa, Mungu ana uwezo wa kuniponya. Nasikia ile ndio imani Mungu anapendaka. Njoo imani Mungu anapendezaka nayo. Mungu anapendezwaka na imani kama ile. Haleluya. Haleluya.
Yesu akamwambia, inuka na uende zako, imani yako imekuponya.
Haleluya. Bwana akamwambia, inuka uende zako, imani yako imekuponya. Mungu aliona kwamba ndani ya ule mtu mlikuwa imani kubwa. Mlikuwa imani kubwa, imani yako imekuponya. Haleluya. Kumbe ndugu yangu mpendwa, unaweza ombewa kama hauna imani, hautapona. Hata kama wachungaji wakuombee, hata kama watumishi wakuombee, hata kama wakuwekee mikono, usipokuwa na imani mpendwa, hauwezi kupona. Utachokesha watumishi wa Mungu tu bure. Watumishi wa Mungu waseme muniombee, muniombee ninaumwa, muniombee niko na magonjwa fulani, muniombee niko na shida fulani. Usipokuwa na imani, hata kama bauku na bauku bakuombee, bauku na huku bakuombee, usipokuwa na imani mpendwa, hauwezi kupona. Lakini ukiwa na imani ndogo sana, ukiwa na imani ndogo sana, ndugu yangu mpendwa, Biblia inatuambia tutahamisha milima. Utaambia mlima toka na ile mlima inatoka. Mlima ni nini mpendwa? Mlima ni ile majaribu, mlima ni ile magonjwa, mlima ni ile mateso ambayo tunakuwa nayo sisi hapa chini ya jua. Njoo milima yenye inakuwa mbele zetu. Unaona kabisa hii mlima ni mkubwa mbele yangu, siwezi kuvuka hii mlima. Lakini kama uko na imani ndugu yangu, utavuka. Utavuka na ile mlima itaondoka. Haleluya. Mungu asifiwe milele. Haleluya. Haleluya, haleluya wapendwa. Tunaenda kusoma tena Luka 10. Luka 10 tunasoma mstari wa 38. Tutasoma mpaka ku 42. Haleluya.
Ikawa Yesu na wanafunzi wake walipokuwa wakienda Yerusalemu, akaingia kwenye kijiji kimoja ambapo mwanamke mmoja aliyeitwa Martha alimkaribisha nyumbani kwake.
Aseme Bwana Yesu alikuwa anaenda kwenye kijiji kimoja, akakutana na mwanamke mmoja aliyeitwa Martha, akamkaribisha. Martha akamkaribisha Bwana Yesu.
Martha alikuwa na mdogo wake aliyeitwa Maria,
Martha alikuwa na mdogo yake aliyeitwa Maria.
ambaye yeye aliketi chini miguuni mwa Yesu
Ule Maria aliketi chini ya miguu ya Yesu
Akisikiliza yale aliyokuwa akisema.
Nasikia.
Lakini Martha alikuwa akihangaika na maandalizi yote yaliyokuwa yafanyike. Martha akaja kwa Yesu na kumuuliza, Bwana, hujali kwamba ndugu yangu ameniachia kazi zote mwenyewe?
Aseme Bwana Yesu alipoingia ndani ya kwa ule mwanamke, aseme akakuja akamwambia Martha akakuja akamwambia Bwana Yesu, Bwana, hauone gisi mimi nahangaika na kazi, kazi zinanivunja, lakini Maria yeye anaikala tu hapa karibu yako. Bwana, simwambie akuja nisaidie kukazi.
Basi mwambie anisaidie. Lakini Bwana akamjibu, Martha, Martha, mbona unasumbuka na kuhangaika na mengi? Lakini kunahitajika kitu kimoja tu. Maria amechagua kile kilicho bora,
Haleluya. Unasikia mtu wa Mungu. Martha alipokuja kwa Bwana, anamwambia seme Bwana, simwambie Maria akia nisaidie kukazi. Bwana akamwambia seme Martha, Martha, mbona unahangaika sana? Mbona unasumbuka sana? Aseme Maria amechagua fungo njema. Maria amechagua vizuri. Gisa ameikala peko nasikiliza hili neno, amechagua vizuri. Ndugu yangu mpendwa. Haleluya. Mungu anapendaka mtu mwenye unajokipe na vyake, unajokipe na maneno ya Mungu, jokipe na kusoma neno, jokipe na kusikiliza neno la Mungu, jokipe na kuomba. Ndugu yangu mpendwa, ile ndio Mungu anapendaka. Usianze jokipe na vyako, unatia vyako mbele, unatia kazi zako mbele, unatia sijui watoto wako mbele, unatia mume wako mke wako mbele, alafu vya Mungu unavitia nyuma. Ndugu yangu mpendwa, hauwezi mpendeza Mungu. Hawezi mpendeza Mungu. Utakuwa chukizo mbele za Mungu. Utakuwa chukizo mbele ya Mungu. Ile kazi yako itakuwa sanamu mbele ya Mungu. Wale watoto wako watakuwa sanamu mbele yako. Mume wako atakuwa sanamu mbele yako. Wakati unatia mume wako mbele, unamtia mume wako mbele kipawa mbele kuliko Mungu. Unatia watoto wako mbele kuliko unatia watoto wako mbele kipawa mbele kuliko Mungu. Kazi yako kipawa mbele kuliko Mungu. Mungu anaona ni sanamu uko nayo. Ndugu yangu mpendwa, sanamu sio kusema aseme tutachonga miti tutie hapa hapa njoo tusimamishe tuanze abudu. Sanamu ni kitu chochote kenye unatia kia kwanza mu maisha yako. Kitu kile ambacho unakitia kia kwanza ndani ya maisha yako ndio sanamu Mungu anayohesabiaka. Mungu anaona ni sanamu, mpendwa. Haleluya. Bwana Yesu atuhurumie sisi watu, sisi wanadamu. Tunatia vitu vyetu mbele, tunatia makazi zetu mbele, tuna vitu vya Mungu tunavitia nyuma. Ndugu yangu mpendwa, Mungu atuhurumie. Mkristo wa kweli, unapoamka ndani ya kitanda chako, kitu cha kwanza unapaswa fanya, ndugu yangu mpendwa, ni kuamka kwanza unashukuru Mungu. Unaposhukuru Mungu, unakamata Biblia yako unasoma, unasoma mawili matatu, ndugu yangu mpendwa, alafu sasa njoo naamka sasa unaenda mubyako. Mpendwa, mtu wa Mungu, unapaswa tia vitu vya Mungu mbele, umutie Mungu wa kwanza mu maisha yako, umutie wa Mungu wa kwanza mu kila kitu kyako. Mungu atafurahishwa na wewe. Alafu na ukuwe na imani kubwa, uamini ya kwamba kila kitu kenye niko nafanya Bwana iko pamoja nami, Bwana atanitendea, Bwana atanijibia. Haleluya. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Tunapaswa kuwa na imani kubwa ya kumpendeza Mungu. Tunapaswa pendeza Mungu katika njia zetu zote, katika hali zetu zote. Tumpendeze huyu Mungu, huyu Yesu Kristo aliyetufia kumsalaba, tumpendeze yeye Bwana. Haleluya. Tumpendeze Mungu wetu wapendwa. Mungu atusaidie. Haleluya.
lakini kunahitajika kitu kimoja tu. Maria amechagua kile kilicho bora,
Aseme Maria amechagua kile kilicho bora, kile kitu cha maana ndio kile Maria amechagula. Wewe mwenyewe uko unahangaika kule na machakula, uko unahangaika kule na mambo za mafiga, unashindwa kuikala chini ya miguu ya Yesu Kristo, unashindwa kuya kusikiliza neno la Mungu. Ndugu yangu mpendwa, kuna Wakristo wengi ambao wanasema ni Wakristo, lakini wako wanashughulika na vitu vingine, wanashughulika na mambo ya dunia, wanashughulika na mapambo ya dunia, wanashughulika na kutafuta pesa, wanashughulika na kutafuta maombezi. Unashindwa kushughulika na kumtafuta Kristo. Kristo akiwa ndani yako ndugu yangu, Kristo akijaa ndani ya maisha yako ndugu yangu, uko na kila kitu. Wakristo wa jina tu, mnashughulika na vitu vya kidunia, mnashughulika na mambo ya kimwili, mnashindwa kushughulika na mambo ya rohoni. Haleluya. Mungu atuhurumie, Mungu atusamee.
wala hakuna mtu atakayemwondolea.
Aseme Maria amechagua fungo njema, Maria amechagua kitu kizuri, wala hakuna mtu atakayemuondolea kile kitu kenye Maria amechagua, hakuna mtu anaweza kukiondoa ndani yake. Mungu wetu asifiwe sana. Mungu wetu asifiwe sana.
Haleluya! Maria alichagua fungo njema. Maria alichagua kitu kizuri sana. Mungu atusaidie wapendwa, tujue gisi ya kuchagua wakati ungali hapa kudunia. Njoo napasha jua gisi ya kuchagua mpendwa, wakati ungali unaishi, wakati ungali unapumua, njoo ujue gisi utachagua, mtu wa Mungu. Mungu akusaidie mpendwa, ili neno lifanyie kazi na likusaidie, likubadilishe, likuongoze katika safari ya kwenda mbinguni. Mungu atusaidie sote kwa jina la Yesu, amen.